Habari ndugu wakulima, naitwa Shabani Saidi, afisa kilimo Farmbase Limited. Kama inavyofahamika kwamba Farmbase Limited ni kampuni ya Kitanzania, inajihusisha zaidi na uagizaji, usambazaji na utengenezaji wa viuatilifu mbalimbali vya wadudu pamoja na virutubisho. Sisi kama Farmbase Limited tumeshiriki Nane Nane mwaka huu 2022 2023, na nzuri zaidi tumefanikiwa kuja na viuatilifu vipya pamoja na virutubisho vipya ambavyo vinamsaidia mkulima kujikwamua na kilimo na kufikia malengo aliyojiwekea. Sisi kama Farmbase Limited tukianza kwa upande wa viuatilifu, tumekuja na kiuatilifu kipya kabisa ambacho kinaitwa Abamix. Abamix ni jina la biashara na kiuadudu hichi kiko special kabisa kwa ajili ya kucontrol, yani kuangamiza wadudu wa aina zote wanaotafuna, kufyonza, kukata, kutoboa kwenye mazao ya aina yote yakiwemo ya mboga mboga, miti ya matunda na maua. Kiuatilifu hiki ni cha kimfumo zaidi na kwa kina uwezo mkubwa na kina wigo mpana wa kuangamiza wadudu kama nilivyosema awali kwamba kinaangamiza wadudu wa jamii mbalimbali. Kwa hiyo ni systemic, kwa kinaua kwa njia ya mfumo pamoja na mguso, yani contact. Kwa kulingana na uwezo huo basi kiuadudu hichi kinafahamika kama Abamax, jina la biashara Abamix kama inavyoonekana hapa, kinapatikana Farmbase Limited. Kwa hiyo wakulima tunawakaribisha sana wasogee katika banda letu waweze kujipatia kiuatilifu hiki kwa ajili ya kuangamiza wadudu wa aina zote kwenye mazao jamii ya mboga mboga, miti ya matunda na maua. Pia Farmbase Limited kwa upande wa kiwadudu tumefanikiwa kutengeneza kiwadudu kwa ajili ya kuangamiza mchwa, kwa sababu mchwa imekuwa ni changamoto kubwa sana ambao mchwa wamekuwa wakiharibu vitu vyenye asili ya mbao na hata majengo. Kwa hiyo Farmbase Limited tumekuja na kiuatilifu hiki ambacho kinaitwa DKO kama jina ya biashara. DKO ifahamike kwamba ni kiwadudu ambacho ni organic, yani ni rafiki wa mazingira, hakina madhara kabisa kwa mtumiaji na mazingira kiujumla, na kikitumiwa vizuri utapata matokeo mazuri zaidi. Na kiuadudu hichi mara nyingi tunashauri wakulima na Watanzania kwa ujumla wajipatie ili waweze kukitumia kwa ajili ya kuangamiza mchwa. Kinafanya vizuri sana kwa watu wenye majengo wanaojenga, watu wenye vitu vyenye asili ambao madirisha, milango, wenye mbao, wafanyabiashara wa hardware na wengineo, tunawakaribisha wajipatie kiuatilifu hiki. Kinapatikana kwa ujazo wa lita 1, lita 5, lita 10 mpaka lita 20. Pia kwa upande wa virutubisho vya mmea, Farmbase Limited tumekuja na kirutubisho kipya kabisa kwa ajili ya kukuzia mimea ya aina zote ikiwemo mboga mboga, matunda na maua. Kiuatilifu hiki, yani mbolea hii ipo katika mfumo wa kimiminika. Kwa hiyo ni rahisi kuitumia, inachanganyishwa na maji, una apply vizuri kabisa, na kinaweza kuchanganyishwa na viuatilifu vingine vikiwemo viuatilifu vya wadudu, vya fungus na vinginevyo, na kinafahamika kama Multi Booster hichi hapa. Kwa hii ni mbolea special kabisa kwa ajili ya kukuzia mimea ya aina yote. Kwa hiyo sasa, kwa upande wa viuatilifu vingine, Farmbase Limited kama inavyofahamika kwamba ni kampuni kubwa ambayo imebezi zaidi kwenye kilimo pamoja na mifugo. Pia tuna viuatilifu vingine vya makundi tofauti na nilivyoeleza hapa vya wadudu. Lengo kuu likiwa ni kwamba tuweze kudhibiti wadudu wa aina zote wanaoshambulia mazao kuanzia shambani mpaka majumbani, nikimaanisha mchwa. Kwa hiyo Farmbase Limited tuna dawa nyingi ambazo tunazo hapa na mara nyingi ziko za makundi yote, yani systemic kama ya mfumo, contact kama mguso na harufu, yani smell. Kwa hiyo tunazo dawa za aina zote kama inavyoonekana huko. Pia Farmbase Limited tunahusika pia na uagizaji na usambazaji wa viuatilifu vya fungus. Tunazo dawa za fungus, wengi tumezoea tukisema dawa za ukungu, zipo zinapatikana ambazo tuna kiuatilifu kinafahamika kama Funko, na pia tuna sulfur tunayo. Pia Farmbase Limited tuna virutubisho vingine vya mmea kwa ajili ya kuzalishia mimea ya aina yote, yaani kuanzia stage ya maua mpaka matunda. Viuatilifu hivi, yani mbolea hizi zinasaidia sana kuchochea maua yatoke mengi, Kusaidia maua yasianguke na kusaidia mimea jamii ya matunda kama nyanya, maembe na kadhalika, matunda yasiweze kuanguka. Na pia ina support sana kwenye kuchochea matunda yaweze kuiva kwa wakati. Pia Farmbase Limited kwa upande wa virutubisho tuna mbolea yetu inaitwa Maximo kama inavyoonekana hapa. Maximo ni jina la biashara, lakini hii ni NPK 10-5-40 na ina element ndogo ndogo. Mbolea hii ni muhimu sana kwa wakulima ambao wana mazao ambao yanafikia hatua ya maua mpaka matunda kama maembe, mipera, stafeli kama miti ya matunda na mboga mboga kama nyanya na vinginevyo. Kazi kubwa ya mbolea hii ambayo ni Maximo inachochea maua kutoka mengi kwa sababu ina kirutubisho kingi sana cha potassium. Pia inasaidia maua yasianguke kwa sababu ina element ndogo ndogo ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia maua yasianguke kama boroni. Pia mbolea hii inasaidia sana kuivisha matunda kwa wakati kwa sababu ina kirutubisho kingi cha potassium. Na pia mbolea hii ni rahisi sana kutumia, inachanganyishwa na maji na inaweza kuchanganyishwa na viuatilifu vingine vya wadudu, vya fungus na hata virutubisho vingine ambavyo vinaendana kutokana na mchanganyiko ambao unaruhusiwa. Kwa hiyo Farmbase Limited tunawakaribisha sana wakulima wajipatie mbolea hii kwa sababu watu ambao wanalima mazao ya mboga mboga, miti ya matunda kama maembe saizi yanatoa maua, yana changamoto ya kudondosha matunda pamoja na maua. Kwa hiyo waje wajipatie mbolea hii kwa ajili ya kusapoti maua yasije yakaanguka, kwa sababu maua yakianguka inaweza kupelekea usipate matunda mengi, hasa kwa watu ambao wana maembe na mazao mengineyo. Pia Farmbase Limited kwa sababu sasa hivi mimea mingi ya miti ya matunda kama maembe, kama nilivyozungumza awali, mingi inatoa maua na ina changamoto ya kuangusha maua. Pia tunawashauri wakulima wasipendelee sana kutumia viuatilifu vya wadudu eza vya fungus na virutubisho vinginevyo ambavyo vina harufu kali. Na sisi kama Farmbase Limited tuna viuatilifu bora kabisa kwa ajili ya kudhibiti wadudu ambao wanaweza kuchangia kwenye maua kuanguka ambavyo havina harufu. Kwa sababu kutumia viuatilifu ambavyo vina harufu vinaweza kupelekea nyuki wanaochavusha maua wakaondoka, na ua lisipochavushwa linaweza likaanguka, yaani na inatokea kitu tunaita abortion. Kwa hiyo waje wakulima watembelee banda letu, tuwapatie viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti wadudu, kwa ajili ya kudhibiti fungus na mbolea yetu ambayo tumeionyesha hapo, ili waweze kusaidia maua yasianguke na kupata matokeo yaliyo bora kabisa. Tunahusika pia na uagizaji na usambazaji wa bomba, yani sprayers za kupulizia viuatilifu vya aina mbalimbali. Farmbase Limited tumegusa wakulima na wafugaji kuanzia mdogo mpaka mkubwa kulingana na mahitaji yake kwenye vifaa vya kupulizia viuatilifu. Kwa hiyo Farmbase Limited tumekuja na sprayers, yani bomba za kupulizia viuatilifu kuanzia ndogo kabisa mpaka kubwa, na zina bei tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha nane nane tumekuja na sprayers, yani bomba za kupulizia dawa, yani viuatilifu vya aina mbalimbali ikiwemo pamoja na mbolea. Kwa hiyo Farmbase Limited tumegusa kuanzia mkulima mdogo au mfugaji mdogo kabisa mpaka mfugaji mkubwa au mkulima mkubwa kwa upande wa vifaa vya kupulizia viuatilifu vya wadudu, vya fungus pamoja na mbolea. Kwa hiyo Farmbase Limited tunazo sprayers, yani bomba za kupulizia dawa kuanzia ya lita 1 mpaka lita 20 kama zinavyoonekana hapa. Kwa hiyo tukianzia huku tuna hii sprayer yetu pendwa kabisa ambayo ni imara sana, inadumu kwa miaka mingi, ambayo inaitwa Matabi kama inavyoonekana hapo. Matabi ni bomba ambayo ni imara na ina warranty ya miaka 5. Kwa hiyo ukinunua tunakupa warranty ya miaka 5. Na tuna bomba hizi zingine, kuna hii ya lita 20 tunayo, kuna hizi lita 16 tunazo. Pia Farmbase Limited tumekuja na sprayer mpya, yani battery sprayer ambayo inaitwa battery sprayer ambayo ni hii hapa kama inavyoonekana hapo. Battery sprayer ni sprayer ambayo hautumii hendo kupampu hivi. Kwa hiyo ni sprayer ambayo ni rahisi sana kutumia kiasi kwamba mtu yoyote anaweza akatumia bila kuchoka. Kwa hiyo bomba hii inatumika kabisa kwa ajili ya kupulizia viuatilifu vya aina zote pamoja na mbolea za majani. Pia Farmbase Limited tuna hizi bomba ndogo ndogo. Hii ni lita 10, lita 8, lita 6, lita 4 mpaka lita 1 zipo. Kwa hiyo Farmbase Limited Tumejikita zaidi kuhakikisha kwamba kuanzia mkulima mdogo, mfugaji mdogo mpaka mkulima mkubwa pamoja na mfugaji mkubwa anajipatia kifaa kwa ajili ya kupulizia viuatilifu bila kukosa kabisa. Kwa hiyo Farmbase Limited tutaonyesha spray yetu mpya ambayo ni battery spray ambayo inatumia umeme, yaani ni ya kuchaji. Bomba hii inakaa masaa 6 bila kukata chaji kama unaitumia baada ya kujaa, na tunashauri kwamba mkulima au mfugaji akishainunua aichaji kwanza, ijae chaji, ikishajaa chaji anaweza kaanza kuitumia. Na bomba hii kama inavyoonekana imekamilika, yani ina nozo za aina zote. Tukianza kwa upande wa nozo, yani ina nozo kwa ajili ya kupulizia viuatilifu vya wadudu, vya fungus, vya viuagugu pamoja na mbolea. Kwa hiyo bomba yetu hii ina nozo za aina zote. Tukianza na nozo kama hii ambayo inaonekana ni kwa ajili ya kupulizia viuatilifu vya wadudu, magonjwa pamoja na mbolea. Pia tuna nozo nyingine za aina mbili tofauti kama inavyoonekana hapa. Pia tuna hii nozo ambayo ni special kabisa kwa ajili ya kupulizia viuatilifu vya magugu, yani viwagugu vyenye glyphosate, paraquat na vinginevyo. Kwa unaweza ukatumia nozo hii hapa. Pia ina nozo nyingine kubwa kabisa ambayo inaonekana ambayo ni hii hapa. Nozo hii tumeiweka makusudi kabisa kwa sababu kuna wateja wengine au watu wengine ambao wanatumia viuatilifu kwa ajili ya fumigation, watu wenye fumigation. Kwa nozo hii ni kubwa, inatoa mvuke wa kutosha kiasi kwamba kwa wadudu wanaotambaa majumbani, eza mbu, mende, sisimizi na wadudu wengineo, inafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaipress hapa, ukishaipress basi unaanza kutumia. Na bomba yetu kama inavyoonekana hapa kwamba ina sehemu hapa kama inavyoonekana kwamba kuna hii sehemu kwa ajili ya kuchomeka chaja, alafu kuna hii sehemu kwa ajili ya kuwasha na kuzima, alafu kuna hii sehemu ya kuseti spidi, yaani kama unataka irushe mbali au unataka irushe karibu, sio manyo kama tulivyozoea. Tumeshatoka huko sasa hivi. Kwa Farmbase Limited tuna battery sprayer mpya kabisa, ukiichaji unaweza ukaitumia masaa 6 bila kukata chaji, yani non stop. Kwa hiyo sasa ukiitumia inakurahisishia upuliziaji wa viuatilifu. Inatumika kwa ajili ya kupulizia viuatilifu vya wadudu, vya fungus, mbolea, viuatilifu vya magugu na kadhalika.